Juu katika milima ya Himalaya nchini India, ziwa lililo kwenye bonde la theluji limetapakaa mamia ya mifupa ya binadamu. Mto Roopkund uko umbali wa futi 16,500 juu ya usawa wa bahari chini ya mteremko mkali wa Trishul, moja ya milima mirefu katika jimbo la Uttarakhand. Mabaki yametapakaa kuzunguka chini ya barafu katika ziwa la mifupa lililogundulika na walinzi wa misitu waliokuwa kwenye doria mwaka 1942. Kutegemea na misimu ya hali ya hewa, ziwa hili ambalo huganda kwa karibu mwaka mzima hutanuka na kusinyaa pale tu barafu inapoyeyuka. Mifupa huonekana wakati mwingine ikiwa imeshikamana na nyama. Mpaka sasa mabaki ya watu kati ya 600 hadi 800 wamepatikana. Katika kutangaza utalii, serikali ya eneo hili huliita ziwa hili kama ziwa la ajabu. Kwa zaidi ya nusu karne, wanaanthropolojia na wanasayansi wamefanya utafiti mabaki hayo na kuuliza maswali mengi ambayo hadi leo hayajapata majibu yake. Watu hawa ni kina nani? Walikufa lini? Walikufa vipi? Walikuwa wanatoka wapi? Hadi leo imebaki kuwa ni kitendawili kisichokuwa na majibu. Mimi ni Mustafa Mtupa, ungana nami kwenye simulizi hii. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Tafiti mbalimbali wa kisayansi na kianthropolojia uliofanywa na wanasayansi umekuja na nadharia ambazo zinaaminika kuwa huenda ndio zimesababisha mifupa hiyo kuonekana katika ziwa hilo. Nadharia moja ya zamani inayohusisha mabaki hayo na mfalme wa India, mkewe na wahudumu wake ambao wote waliangamia katika tufani kali la theluji miaka 870 iliyopita. Mwingine amesema kuwa baadhi ya mabaki ni ya wanajeshi wa India ambao walijaribu kuvamia Tibet mwaka 1841 kisha wakadhibitiwa. 70 kati yao walilazimishwa kurudi kwao kupitia milima ya Himalaya na kupoteza maisha wakiwa njiani. Lakini mwingine anafikiria kuwa haya yanaweza kuwa makaburi ambapo waathiriwa wa janga walizikwa katika vijiji eneo hilo. Kuna wimbo maarufu wa watu wanaozungumza juu ya jinsi mungu wa kike Nanda Devi alivyounda dhoruba ya mvua ya mawe ngumu kama chuma ambayo iliua watu wanaopita katika ziwa. Lakini mwingine anafikiria kuwa haya yanaweza kuwa makaburi ambapo waathiriwa wa janga walizikwa. Katika vijiji katika eneo hilo kuna wimbo maarufu wa watu wanaozungumza juu ya jinsi mungu wao wa kike Nanda Devi alivyounda dhoruba ya mvua ya mawe ngumu kama chuma ambayo iliwaua watu wanaopita katika ziwa hilo. Mlima wa pili kwa urefu nchini India, Nanda Devi unaheshimiwa kama mungu wa kike. Katika tafiti za mifupa za awali zilibaini kuwa watu wengi waliokufa walikuwa ni warefu kuliko wastani. Wengi wao walikuwa wenye umri kati ya miaka 35 hadi 40. Hakukuwa na watoto wachanga wala watoto wadogo. Baadhi yao walikuwa ni wanawake, watu wazima. Pia kwa ujumla ilidhaniwa kuwa mifupa hiyo ilikuwa ya kundi moja la watu waliokufa wote kwa mara moja katika tukio moja la maafa wakati wa karne ya 9. Utafiti wa hivi karibuni wa miaka 5 unaojumuisha waandishi wenzi 20. Pia kwa ujumla ilidhaniwa kuwa mifupa hiyo ilikuwa ni ya kundi la watu waliokufa kwa pamoja huko katika wakati wa maafa wakati wa karne ya 9. Utafiti wa hivi karibuni wa miaka 5 unaojumuisha waandishi wa enzi 28 kutoka taasisi 16 zilizo nchini India, Marekani, Ujerumani uligundua kuwa dhana hizi zinaweza kuwa si za kweli. Wanasayansi wanachanganua vinasaba na kutoa kaboni kwenye mabaki ya miili 38 pamoja na wanawake 15 waliopatikana ziwani. Katika kuhakikisha, wanasayansi hawa wamechanganua vinasaba na kutoa kaboni kwenye mabaki ya miili 38 pamoja na wanawake 15 waliopatikana ziwani. Baadhi yao ni wa miaka ya hivi karibuni, miaka 1200 iliyopita. Hivyo wanasayansi hawa wanaamini kuwa baadhi ya miili iliyopatikana katika eneo hilo ni sababu ya vifo vya watu wengi wakati wa hija. Lakini ni kwa namna gani watu kutoka mashariki mwa Mediterranean walifika mbali hivi katika eneo la mlima nchini India? Inaonekana pengine watu kutoka Ulaya wanaweza kuwa walisafiri kutoka Roopkund kushiriki hija ya Hindu, au ilikuwa watu waliotengwa kutoka kwenye asili mbali ya mashariki mwa Mediterranean ambayo ilikuwa ikiishi katika eneo hilo la vizazi hadi vizazi. Hadi leo haijapatikana sababu kamili iliyowafanya watu hao wafe katika bonde hilo, ama watu hao wametokea maeneo gani, Upande gani mwa dunia? Kumebaki kuwa nadharia ambazo nimekwambia. Hivyo wanasayansi bado wanafanya uchunguzi kutaka kujua nini hasa kilitokea katika karne hizo ama miaka hiyo, kiasi cha watu hao kufa katika eneo hilo. Kuna nyakati kama nilivyokuambia, mifupa hiyo huonekana ikiwa na nyama, na wanasayansi wanadai kwamba nyama hizo zinaonekana kwa sababu eneo ambalo watu hao wamekufa kuna baridi kali, hivyo hata kama walikufa miaka 500, 600 ama 2000 iliyopita, ni ngumu kuweza kuharibika moja kwa moja kutokana na baridi hilo. Kitakachotokea zaidi nitakujuza hapa hapa. Usisahau kusubscribe, kukomenti, kushare na kulike kadri uwezavyo. Mimi ni Mustafa Mtu.